Jana Yanga na Singida Black Stars zilikamilisha vibarua vya mechi za marudiano katika michuano ya kimataifa, lakini leo hii ni Simba na Azam. Timu hizo zinaingia uwanjani zikiwa na mtaji wa ushindi baada ya kufanya vizuri weekend iliyopita zikiwa ugenini, ambapo pia hazikuruhusu mabao. Simba inayoshiriki ligi ya mabingwa Afrika inaikaribisha Gaborone United kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kuanzia saa 10 kamili jioni baada ya ugenini kushinda bao 1-0. Kisha saa 11 kamili jioni ni Azam dhidi ya El Merreikh Bentiu, mechi ikichezwa uwanja wa Azam Complex. Ikumbukwe mechi ya kwanza Azam ilishinda mabao 2-0 huko Sudani Kusini. Simba dhidi ya Gaborone, wekundu wa Msimbazi wanaingia uwanjani wakiwa na kocha mwingine tofauti na yule aliyekiongoza kikosi hicho kushinda ugenini weekend iliyopita. Kuondoka kwa Fadlu Davids aliyetimkia Raja Casablanca, Simba imempa nafasi Hemed Suleiman Morocco kusimamia mechi hii tu, kisha wanafanya mchakato wa kocha mpya ambaye muda wowote kuanzia sasa atatambulishwa. Mbali na kukosekana Fadlu, pia Selemani Matola ambaye ni kocha msaidizi hatakuwa sehemu ya benchi la ufundi, kwani anatumikia adhabu ya kadi nyekundu. Elie Mpanzu ndiye aliipa jeuri Simba ugenini Botswana baada ya kufunga bao pekee kwa kichwa dakika ya 16 akiunganisha cross ya nahodha Shomari Kapombe. Katika mechi ya leo Simba imepata nguvu baada ya kiungo wake mkabaji Yusuf Kagoma kurejea baada ya adhabu ya kadi nyekundu aliyoonyeshwa msimu uliopita katika fainali ya pili ya kombe la shirikisho Afrika dhidi ya RS Berkane kumalizika. Simba imekuwa na rekodi bora dhidi ya timu za Botswana, lakini pia ina kumbukumbu ya kuzuiwa kusonga mbele 2021 ilipofungwa nyumbani mabao 3-1 bila ya mashabiki. Simba inakwenda kuikabili Gaborone United, timu ambayo imekuwa ngumu katika kuruhusu nyavu zake kutikiswa, kwani msimu huu kwenye ligi ya Botswana imeshuka dimbani mara 4 na kufungwa mabao 2 pekee. Jeuri kubwa ya Simba licha ya kucheza bila mashabiki, timu hiyo ina rekodi bora ya kutopoteza mechi 11 mfululizo za kafu ikiwa nyumbani kufuatia kushinda 9 na sare 2 tangu mara ya mwisho ifungwe mabao 3-0 na Raja Casablanca mnamo Februari 18, 2023. Lakini ikumbukwe mwaka 2021 ilishinda ugenini dhidi ya Botswana ikaja kufungwa nyumbani na kutolewa. Kaimu kocha mkuu wa Simba Hemed Suleiman Morocco alisema anatarajia mechi ngumu na ya ushindani, lakini wapo tayari kuhakikisha timu hiyo inavuka kwenda hatua inayofuata bila kuangalia walichovuna ugenini. Morocco alisema wanafahamu kwamba bado hawapo katika nafasi nzuri na tayari wamefanyia kazi makosa ya mechi ya kwanza ugenini, hivyo wanaamini mechi hiyo itakuwa ni muhimu kwao kufanya vizuri. Nikimnukuu Morocco amesema bao moja ugenini sio la kujiamini sana nyumbani, kama wao waliruhusu na sisi tunaweza kufanya hivyo. Kilichopo sasa ni kuhakikisha tutafanya kazi yetu kwa kuipambania timu ifanye vizuri. Sijawahi kupoteza kwenye mechi ya kwanza ya mashindano, naamini wachezaji wangu wapo tayari na watapambana kuhakikisha timu inapata matokeo mazuri na kufuzu hatua inayofuata. Sina pressure na sijawahi kuwa na pressure kwenye mambo ya mpira. Tumejiandaa na tunawaahidi mashabiki kuwa tutawapa furaha huko watakapokuwa, lakini wao watuombee. Mwisho kunukuu. Nahodha wa klabu ya Simba Shomari Kapombe alisema kwa upande wao wachezaji wapo tayari na wanatarajia dakika 90 mpya ambazo zitakuwa